Habari gani mwana KeU TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio TV. Balozi wa Irani nchini Tanzania Mohamed Javidi amesema wanafunzi wa Tanzania waliopo nchini Irani wapo salama na kwamba hawajapokea taarifa yoyote mbaya kuhusu Watanzania wanaoishi au kusoma huko na kwamba kitengo cha kibalozi kiko tayari kutoa msaada wote unaohitajika. Ameeleza katika mahojiano maalum balozi huyo ambapo amefungua kitabu cha maombolezo kuanzia Machi 4 hadi 6 kufuatia kuuawa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Aidha, ameeleza kuwa ameweka namba ya dharura kwa ajili ya mawasiliano ya haraka kati ya Tanzania na Teherani na kuwahimiza Watanzania wenye ndugu au jamaa walioko Irani kuwasiliana na balozi iwapo tutahitaji ufafanuzi au msaada wa haraka. Una maoni gani kama mwana KeU TV? Tafadhali subscribe na turn on notification. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, jina langu ni Dio KeU TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Tukutane wakati ujao katika masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini kama ilivyo ada yetu kupitia maoni na pitia maoni hapa, nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho amezungumza balozi wa Iran nchini Tanzania. Wa kwanza anaitwa Joel Mshana, anasema mtu akitoka hapa anaenda kuishi Iran. Lakini Gomenya anasema kuna watu hawajipendi, unafata nini Irani? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia mwingine anaitwa Gema anasema unawapangia watu life sio? Amemjibu hapa Joel Mshana ambaye anasema mtu unatoka hapa unaenda kuishi Iran, akaweka emoji ya kushangaa hapo. Jina langu ndio Kelvin, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.